Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji katika kipindi hiki cha Ufunuo wa Maandiko ambacho kinaletwa kila wakati na mimi ndugu yenu Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa mara nyingine tena namshukuru Tete ambaye ni Loba kwa upendo na rehema alizo nazo kwa ajili ya kunipatia muda kama huu tena kuongea yale ambayo mtoto wake aza mwanaye mzaliwa wa pili Zulu Lasan aliyokuja kutuletea ili kutukomboa katika utumwa wa akili, wa kiroho, wa kimaadili. Wapendwa, kipindi kama unavyokiona inahusu pepo ya bia barani Afrika. Leo tutaongelea zaidi sana pepo as a demon ya bia inayosumbua zaidi sana bara letu la Afrika. Na tunapoongea bara la Afrika, sio tu barani Afrika kama tunavyosema, lakini popote pale ambapo mtu mweusi anapopatikana. Yaani mambo ya pombe aiza bia, yani ni jambo ambalo linavamia kabisa watu weusi, na zaidi sana barani Afrika ndipo naelekea zaidi. Kwa hiyo mtaniuliza kwa nini Imani unaongelea zaidi sana kuhusiana na bara la Afrika? Kwa sababu wapendwa wasikilizaji, ni kwamba kitabu cha Yohana 3:11 kinasema kwamba tunayongea yale tunayoyajua na yale tuliyoyaona tunayashuhudia. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumeyaona sisi pia na ambayo tunayashuhudia kupitia na vitendo ambavyo vinatokea, tunaviona. Tuna mambo tumezaliwa huko, tunajua na tunaangalia na tunasikia mambo ambayo yanaendelea. Na zaidi sana mnatakiwa kuelewa kwamba kuna walio wengi ambao wanafanya kitendo hiki, wanakunywa lakini hawajui kitu ambacho kiko nyuma, yani ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kupitia nguvu zake Mudimu Sangi ambaye ni Roho Mtakatifu wake Luba, tutaenda kuingia ndani ili tuende kuonyesha zaidi sana ni pepo gani, aidha ni namna gani zaidi sana watu wanapokunywa pombe na kulewa kwa mfano, ni kitu gani ambacho kinaendelea, ni nini kinatokea, aidha ni upungufu gani ambao unaingia katika mwili wa mwanadamu. Na pia tutaenda kuangalia na najiuliza swali ambazo labda hata we mwenyewe ndugu yangu unazo kila wakati. Hivi ikiwa watu wanakunywa pombe, aidha wanakunywa bia, kwa nini wanakunywa bia? Je, wanakunywa bia kutokana na ladha ya bia yenyewe? Je, ni tamu? Aidha ni namna gani? Kitu gani ambacho kinawasukuma zaidi sana? Aidha ni ile umbo ya bia ndiyo inayowavutia zaidi sana ili kwenda kunywa? Kwa hiyo hayo mambo, wapendwa wasikilizaji, tutaenda kuangalia kiundani kupitia pia na maandiko na kuangalia yale ambayo tunayoyaona kila wakati. Ndio maana kitabu cha Methali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Wapendwa, kama tunavyojua, la Bible Authentique unaweza ukaagiza kwenye leseditionszululasan.com. Siwezi nikakota zaidi sana. Na wasukuma moja kwa moja kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 hadi 21. Mwanzo 9:20, 21 inasema hivi: Noa alikuwa mkulima wa kwanza. Alilima shamba la mizabibu, akanywa divai, akalewa, kisha akalala uchi hemani mwake. Wapendwa, maandiko hapa yanawaambia kwamba hapo zamani baada ya gharika, Nuhu alianza kulima. Yaani Nuhu alianza ukulima. Na huyu Nuhu mnayeita Nuhu katika jina lake la asili, katika lugha ya asili anaitwa Wumse, ndio Nuhu. Sasa ni yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza, ni baada ya gharika, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kwa mujibu wa maandiko kuanza kulima. Na ufunuo ni kwamba wakati alipokuwa akilima kulikuwepo kitu fulani kilichokuwa kimejifunga, sasa kimefungwa udongoni, kilikuwepo. Sasa kitu hicho kilikuwa na uweza mkubwa zaidi sana. Yaani ilikuwa ni roho fulani ambayo ni mbaya, roho fulani mbaya ambayo wakati alipokuwa akilima akitengeneza vizuri, yani alienda kufungua mlango fulani ambao Hizo pepo aiza hiyo roho ilikuwa imefungwa katika aiza ndani ya udongo. Mwelewa vizuri. Na hiyo roho hiyo ilikuwa na nguvu mno. Na hiyo roho ilikuwa na uwezo zaidi sana wa kupoteza hata, inaweza ikapoteza hata fahamu zako. Yaani unapoteza fahamu. Hiyo roho ambayo ilikuwa humo. Hii historia ambayo tunasema hapa hamwezi mkaelewa zaidi sana, aidha hawakuongelea zaidi sana vizuri ndani ya Biblia ambayo tuko nazo, lakini ndani ya Biblia wanaongelea, na kuna tafsiri nyingine moja ya Kifaransa ambayo wanaongea vizuri kama gisi Biblia nayo inavyoongea, lakini ya Kifaransa ndio maana nimeona kwamba si muhimu zaidi sana niilete hapa mbele zenu, lakini nawaambia kama gisi ilivyo, kama kweli ilivyo. Sasa hiyo roho ilitoka, na wakati ilipotoka, yani tuseme kwamba alitumia mvinyo kama gisi tunavyosema. Sasa huu mvinyo nyuma yake, yani ulikuwa mvinyo ambao ni mbaya. Huu ni mvinyo ambao ni mbaya ambao alienda kugusa, na nyuma ya huu mvinyo kulikuwa roho moja mbaya ambayo ina nguvu ya hali ya juu ambayo ilisababisha Nuhu akalewa. Na gisi tulivyosoma hapa kwamba alilewa na mambo mengine mnayajua gisi yalivyoendelea kuhusiana na mtoto wake, sijui Hamu na mambo mengine, lakini huko sisi hatupo. Tunaanza kwanza kuangalia kwanza chimbuko ya kila kitu, maana kila kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu huu lazima kina chimbuko. Sasa tatizo, huwezi ukapata kujua nani suluhisho ya kitu fulani bila kujua chimbuko. Maana ikiwa mwiba umeingililia hapa, huwezi ukautolea kwenye kichwa, lazima uutoe pale ambapo umeingia. Sasa wakati Nuhu alipokuwa akilima, kwa sababu wakati alipokuwa akilima ni kama vile mafundisho, yani alikuwa katika initiation, yani alikuwa initiation, alikuwa anafunzwa zaidi sana. Lakini bado ufahamu wa kwamba nyuma ya jani kama hilo kwamba kulikuwa na roho za chini, kulikuwa na roho ipi, alikuwa bado hajakuwa na huu ufahamu wakati alipokuwa akilima. Sasa na wakati alipokuwa akilima alienda kugusa hiyo sehemu, na moja kwa moja hiyo nguvu, hiyo roho iliyokuwa ikijifunga, iliyokuwa imefungwa ikatokea hapo wakati alipokuwa akilima. Na hapo ndipo alipofungua mlango. Lakini huu mlango sio mlango wa nyumba, ni mlango usioonekana, ni wa kiroho, na moja kwa moja hiyo roho ikatoka. Sasa nikupenda kuonyesha kwamba wakati Nuhu alipokuwa akilima bila kujua, alienda kulima sehemu fulani ambapo pepo hiyo, aza hiyo roho ambayo ni pepo aza roho ya ulevi ilikuwa imejificha. Yeah. Na wakati alipofanya hivyo zikatoka. Na wakati ilipotoka ikaenda na mubeba, yani tuseme kwamba ilimchanganya. Ni ulevi moja kwa moja. Sitaingia ndani zaidi sana kuhusiana hili, maana Loba akipenda labda kunaweza kuja tena kipindi kingine kuhusiana na hilo jambo la Nuhu kunywa na mambo mengine. Loba akipenda, maana kinaweza ikatokea na ni kipindi kingine. Sasa wakati hizo pepo zilipokuwa zikitoka, ziliacha zinamgusa Nuhu kama jinsi nilivyosema. Na ndio maana maandiko katika kitabu tumesoma kwamba Nuhu alilewa na kujikuta bila nguo. Na ndio maana malaika kipindi cha zamani alikuwa akiwakataza na kuambia zaidi sana makuhani waliotakiwa kutakasa taifa, kwa mfano aza wale makuhani ambao waliokuwa wakiwa na wajibu wa ukuhani, yani kutokunywa vileo vyovyote vile kipindi ambacho wanafanya, sijui niseme ibada, aza wanapofanya mambo ya ukuhani, walikuwa wakikatazwa zaidi sana, kwa sababu kuna kitu. Kwa sababu wakati unapokunywa, tunaenda pole pole wapendwa, wakati unapokunywa unajihisi vizuri. Wakati unapokunywa unajihisi vizuri kwa mujibu wako wewe mwenyewe ambaye unakunywa. Lakini baada ya kunywa, Yale uliyoyakunywa sasa yanafanya nini tena? Yanaanza sasa kufanya nini? Kupanda sasa. Hapo sasa ndio mambo yanaanza kubadilika. Na kitu kinachopanda ni kama vile ni gesi, ni kama vile mvuke, aidha vapeur ambayo inapanda, inaanza kupanda moja kwa moja ndani yako, ndani ndani inaanza kupanda. Na katika hiyo gesi, aidha ni tuseme hiyo nani, huu mvuke, aidha vapeur ambayo inapanda, ndimo mnapopatikana pepo. Wakati unapokunywa hizo pepo zinaingia, zimo ndani ya pombe, zinaingia, na wakati zinashuka zinatulia kwanza. Sasa wakati zinaanza kuchanganya, ndio zinapanda moja kwa moja, nazo hizo pepo zimo zinaingia. Tutaenda kuchunguza hapa kupitia nguvu za Mudimu Sangi kwenda kuonyesha kila kitu ambacho kinatendeka. Kwa nyinyi ndugu zangu ambao mnakunywa, mtaenda kuelewa mambo mengi zaidi sana ambayo hamjawahi hata siku moja kuyasikia aidha kuyajua. Sasa hilo jambo ambalo nimeligusia tutalirudilia tena baadaye ili mwende kuelewa zaidi sana. Wapendwa, kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba kukunywa pombe aidha kukunywa bia ni kufungua mlango. Yaani wakati unapofanya kwa mfano piu, ni mlango ambao unafungua moja kwa moja. Na kwa nyinyi ambao mnapenda kweli kweli kukunywa pombe, mimi ushauri wangu naweza nikawapatia tu, kwa sababu labda ni vigumu kwenu nyinyi kwa mujibu wa imani lenu, kwa mujibu wa roho zenu ambao mko nazo, lakini naweza nikawashauria kwamba kama unapenda basi kunywa, kunywa kwa wastani. Yaani ukunywe na moderation, kwa sababu kila mtu anajua limit, tuseme nini, mwisho wa kitu chake ambacho anachokifanya. Maana wakati unapokunywa, kuna wakati ambapo unajua kwamba hapa naanza sasa, hapa naona kama vile inaanza sasa kuingia. Stop. Stop hapo moja kwa moja. Maana mwili nao pia una namna zake ya ina namna ya kustope mambo. Yaani mambo yakipita zaidi sana kwake haiwezi tena ikazuia. Sijui kama inaeleweka. Hivyo hivyo hata kwa chakula. Unapokula unakula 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 na shiba. Lakini tena unasikia kama vile tuseme sasa ile pepo ya nani ya nini? Ya kupenda kula inakusukuma sasa, hata kama umeshajaa lakini inapenda tena uendelee kula. Wakati Loba amekuumbia sijui mfuko wako wa chakula sijui kama uko hapa, na kweli kweli umesha kula hadi sasa vingine vitenda wapi? Hapo sasa ndio utasikia mtu anaanza kusikia tumbo zinauma, hizo mambo mengine hizo unaanza kutapika kwa sababu umekula yani kupita kiasi ambacho ungeingiza. Tayari hapo ni kosa. Na hata hivyo hivyo wengine tunasikia wengine wanasema kwamba mimi nakunywa lakini naweza kunywa moja mbili silewi, kwa sababu inatofautiana pia na damu za watu na hali za watu. Maana mmoja anaweza kanywa moja asilewe, lakini hata kama asilewe lakini ameguswa, maana ameingiza kitu fulani kimo ndani. Kwa hiyo hayo yote wapendwa, tutaenda kuongea. Hiyo pepo ya ulevi, wapendwa wasikilizaji, iliwagusa watu walio wengi hata baada ya Wumse, baada ya Nuhu, iliwagusa wazee wetu wengi zaidi sana, na hadi muda huu mambo yanaendelea ni kawaida. Maana katika jamii zetu baadhi ni kama vile tamaduni, ni kama vile tamaduni ambayo inaonekana ni kawaida, kwa sababu ni jambo ambalo watu walianza tangu zamani wanafanya hivyo. Na hata wafalme pia waliguswa, walikuwa wakinywa sana divai, hilo tunalijua. Na kadiri unavyokunywa, mpendwa msikilizaji, ndivyo nazo demon pia za mapepo yanavyoongezeka na namna zinavyoingia ndani ya mwili wako. Kwa kadiri unavyoendelea kunywa uwingi wa pombe, na ndivyo ulivyo uwingi pia wa demon wa pepo ambazo zinaingia ndani ya mwili wako. Tutawaonyesha namna gani, wapendwa wasikilizaji. Hizo pepo za ulevi, wapendwa wasikilizaji, ni mambo ambayo nyote mnayajua jinsi yanavyoendelea.
Yanapokuingia moja kwa moja, unaanza kuongea mambo ambayo hayastahili hata kuongelewa mbele za watu. Mambo mengine ambayo hauwezi ukayafanya wewe, lakini wakati huu unaanza kuyafanya mambo ya aibu. Unaongea mambo ambayo ni ya aibu mbele za watu. Mimi unajiuliza, watu wanajiuliza, fulani ndio huyo Mbona kwake hivi? Ya, pombe hiyo. Kwa hiyo mjue kwamba sio tu hivyo, yani kuna kitu ambacho kiko nyuma. Yani kuna pepo ambazo zinasukuma watu kufanya hivyo. Yani zimo, kuna pepo za pombe zipo. Demon za pombe zipo kabisa. Yani hilo msibishe. Na huu ndio ukweli ambao uko hapa, mtaenda kuelewa kila kitu ndugu zangu. Wengine wanakunywa pombe, akianza kulewa moja kwa moja unaona anabadilika, macho yameshakuwa mekundu, yani ameshakuwa mkali. Kama ni kutusiana, anaanza kutusiana, kugusana vibaya, anaanza kugusana vibaya. Yani mambo ambayo ni aibu aibu, mengine ya kitoto kitoto yanafanyika katika hiyo hali ambayo ni ya pombe. Na utaona watu kama hao tayari ikiwa wameshalewa, anarudi nyumbani, yani ni mke njoo fimbo, pap pap, we nenda kule, wewe nipikia chakula, we nenda kule. Na yeye mwenyewe amebeba pesa, ameenda kununua pombe, aiza bia, lakini huku mke hakuachiwa hata chochote. Watoto watakula nini? Yani hilo si shughuli lake. Yeye anywe tu basi anajisikia vizuri. Sijamaanisha kwamba ndio kila mtu anafanya hivi, mnielewe vizuri. Kuna baadhi ili eleweke vizuri. Na huyo baada ya kulewa sasa, aweza kulevuka sasa, ameshamaliza kabisa, sijui labda ni kesho yake sasa. Unapomwambia sasa kwa nini ulifanya hivi hivi, oh samahani mke wangu, tunajua kwamba ilikuwa ni pombe. Unajua hata mimi sikufikiria kabisa, yani sijui ni pombe kabisa, lakini nakwambia ni uongo mtupu. Yes. Huu ni uongo mtupu. Maana hata kama amekunywa pombe na anaanza kutuzi, anza kupiga, yani ni kitu ambacho kilikuwa tayari ndani yake, lakini kilikuwa bado hakijatoka. Lakini kutokana na demon ambayo ile pepo ambayo imo kupitia pombe, ndio inaenda kufungua ule mlango ili sasa afanye yale ambayo yamo moyoni. Ndio maana anatusi mke wake, nenda kule mbavu, aiza mambo mengine, mambo matusi yote ambayo mnajua, nenda kule wewe, anaanza kugusa hata familia nini. Hayo ni mambo ambayo yamo tayari ndani ya mtu, hata kama hujakunywa hata mambo mengine, yani ni kitu ambacho kimo tayari. Kwa hiyo wale wote ambao wanavuta hizo, wanakunywa sijui wanakunywa pombe, wanaanza kutusiana, wanapigana, alafu baada ya kulevuka wanakuja kusema samahani ilikuwa ni pombe. Museme kwamba mwambie ni uongo mtupu. Si kuna watu wengine ambao wanasema kwamba leo nitakunywa pombe kwa ajili ya kwenda kuongea na mtu fulani, nitaenda kumtusi mtu fulani. Sasa na kweli unakuta kweli amekunywa kabisa, lakini amelewa, lakini anaenda kufanya kama kisha alivyo. Kwa sababu mambo ni mambo ambayo yamo ndani. Sasa yanatoka kipindi hicho kupitia sasa nguvu za demon inafanyika hivyo. Sasa nafikiri wapendwa wasikilizaji, hivi tuko tunaenda polepole ili muende kuelewa kidogo kidogo. Na watuma kwenye kitabu cha Methali ya 23 mstari wa 29. Inasema hivi: ni nani wapigao yowe? Ni nani wenye huzuni? Ni nani wenye ugomvi? Ni nani walalamikao? Ni nani wenye majeraha bila sababu? Na ni nani wenye macho mekundu? Alama ya kuuliza, wapendwa wasikilizaji. Hapa wapendwa wasikilizaji wanawauliza maswali mengi zaidi sana, ambayo maswali wanawauliza ni akina nani wanaofanya mambo kama haya, aidha walio namna hii. Hii ni swali ambayo wanauliza. Kwa sababu unaweza ukaona mtu ameenda kwenye baa, ameagiza pombe, utakuta anafanya masaha na masaa yuko hapo, anachukua bia, anafungua, anakunywa kidogo, anaweka kumeza, anaangalia huko, anaangalia. Hey, huko poa. Yaani anachukua muda wake hadi hata masaa matatu manne, wengine wanakesha. Sasa unaweza ukajiuliza sasa kuna raha gani ikiwa kweli ulikuwa na kiu mfano.
Siwezi ukafika moja kwa moja, nipatie bia, unafungua gubu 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 kabisa kwa mara moja za mara mbili kawa kitu. Lakini jiulize kwa nini mtu anachukua muda wake masaa na masaa, anatulia kabisa, yani kwa unyenyekevu, stories zinapigwa pale, sijui stories zinapigwa, yani mtu anatulia kabisa, yani yuko anachukua muda wake. Jiulizeni kwa nini. Wengine wanajaza mameza, meza zinajaa kabisa na aina mbalimbali za bia ambazo nyote mnajua, sijui whisky, aiza machampagne, aiza sijui Castle Lite, aiza Bacardi, kama Bacardi zenu sijui, na zingine zile zinaitwa hard drinks. Hard drinks hizo, kuna zingine hizo hard drinks kwa lugha nyingine wanaita kama wanaita spirit. Jiulize ikiwa wanaita spirit, ni spirit, neno spirit. Kwa nini neno spirit? Spirit si ni roho, si ndio? Sasa roho gani? Maana hapa tunajua roho mbili, kuna roho nzuri na roho mbaya. Kwa hiyo watu wanakunywa, wanaongea mambo, lakini hawaelewi na wajue ni nini wanachokiongea, aidha ni nini wanachokitumia. Na ndio maana Luba anapenda kwa siku ya leo, kwa nyinyi mnaokunywa, muelewe kitu gani ambacho kinatendeka katika hayo mambo mnayoyafanya. Yaani muelewe kitu gani kinachoendelea. Na natoa tu mfano ambao mnaita kwamba zile bia ambayo zina ulevi wa hali ya juu, ambazo zinalewesha kweli, ambazo mnaita kwenye kategori hii ya nani, ya spirit. Jiulizeni kwa nini spirit? Kwa nini spirit? Spirit ni roho, ni pepo, na pepo inaweza kuwa nzuri, aidha pepo inaweza kuwa ya mbaya, kwa sababu pepo maana yake tunatafsiri kwenye hiyo roho, roho nzuri aidha roho mbaya. Kwa hiyo hapa mtaenda kujua mambo mengi zaidi sana, wapendwa wasikilizaji, mtaenda kuelewa. Lakini siri ni kwamba kuna aina mbalimbali za pepo katika kila bia. Yes. Yaani gisi mnavyoona bia zilivyo kwa bei tofauti tofauti, ndivyo pepo zilivyo kwenye hizo bia. Maana kuna bei fulani ambazo ni ndogo, tuseme bia yenyewe ambayo inajulikana bia, hiyo ndio iko na bei ambayo kila mtu, hata mtu ambaye si tajiri zaidi, naye pia anaweza akanunua akaweza akatumia. Hizo ndio demon ambazo ni za uwezo ambao ni wa chini kidogo. Na kwa namna bia zinavyopanda bei, na ndivyo demon za zilivyo nyuma ya hizo bia. Yaani unaposikia kwamba kuna bia fulani ambayo ina bei kabisa kuliko nyingine, yani ujue kwamba ni demon ambayo iko yenye kiwango cha juu. Ili nasema muelewe vizuri, niko hapa, yani ni ndio ukweli wa asili huu. Muelewe vizuri wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo unapoona kwamba kuna bia fulani fulani ambayo hii labda iko bei kidogo na zingine ambazo zina bei kweli kweli, yani mjue kwamba ni aina nyingine ambayo ni ya level nyingine ya demon ambayo ina uwezo wa hali ya juu. Na kuna zingine ambazo kama gisi tumesema hizi za spirit za mambo mengine ambazo yani kuna zingine unatumia sijui ka kikombe kidogo tu hivi, ukimaliza hako umekuwa tabani. Zingine ambazo yani kidogo tu unalewa hapana mzaa. Hiyo nyingine, aina nyingine ya demon ambayo imo kwenye hiyo pombe. Ni aina nyingine hiyo ambayo ni ya kiwango cha juu pia. Kwa hiyo demon nazo ziko aina mbalimbali. Nafikiri hapa tunaenda vizuri wapendwa wasikilizaji. Sasa mambo yanatendeka namna gani wapendwa wasikilizaji katika vilabu, aza katika baa, aza kwenye ya hivyo vilabu vyenu vya nani vya usiku tuseme, mambo yanatendeka namna gani kwa wale wanaokunywa zaidi sana pombe, na ni kitu gani ambacho kinaendelea? Sikilizeni sasa kwa makini wapendwa wasikilizaji. Unapoingia katika kilabu aidha kwenye baa fulani, na wakati unapoingia moja kwa moja labda utakuta tayari kuna watu wengine ambao tayari wako chini kwenye meza wanakunywa. Sasa wewe unafika, wakati unapofika moja kwa moja unapenda sasa Kwamba wale watu ambao wako mle ndani tayari, yani ni kama vile yani uwavute sasa. Kuwavuta namna gani? Ili wapate kukuangalia kwamba na wewe umefika. Sijui kama inaeleweka. Na ili kwamba wewe uwavute wakati unapoingia ndani ya unajua unapenda kwamba kila mtu anapenda kujionyesha, si ndio? Kitu cha kwanza ambacho kitakutokea wewe ni demon kwanza ya kiburi. Ni pepo ya kiburi ndiyo itakayokuingia kwanza papo. Ikikuingia kwa lengo tu ya kufanya nini? Ya kuwavutia wale wengine, na zaidi sana wanawake wamo, si ndio? Ili kwamba kuwakokota na kuwavutia zaidi sana wanawake ambao wako mle tayari. Yaani hiyo hali inaingia kwanza demon ya kiburi kwanza. Yaani unakuwa na kiburi cha ajabu, unajiona ni wewe tu. Hapo hivyo haujaanza hata kunywa hata mambo mengine, ni wewe kwanza. Hapo hivyo haujafanya kitu kingine. Inawezekana labda wale ambao umekuta tayari wako ndani, huenda kwenye meza wamewekaweka bia ambazo ni za bei rahisi rahisi. Inawezekana. Lakini kutokana sasa na ile pepo ambayo ni ya kiburi ambayo tayari imesha kuingia, kwa sababu wakati unapoingia tayari imekuingia kutokana na hiyo pepo, unamuita mhudumu, aiza waiter. Kuja haraka sana. Sote tunajua kwamba bei za bia ziko tofauti tofauti. Sasa kitu ambacho utamwambia huyo waiter, una sasa kuagiza bia ambazo wewe mwenyewe unajua kwamba hizi ni za bei kali, kwa mfano. Na kabla ya kuendelea, acha kwanza tuwaeleze hiki kitu kingine. Kama jinsi nilivyosema, kila bia inapotengenezwa nyuma yake kuna pepo. Hilo muelewe vizuri. Na kama kuna bei kali katika bia fulani, jua kwamba ni demon ambayo iko ya kiwango cha juu kuliko nyingine. Hilo nimeshalisema. Sasa tunarudi sasa kwa yule ambaye ameagiza. Waiter ameleta sijui nani machupa mbalimbali za bia ambazo kulikuwa ni kali, inakuja kuweka hapo. Tayari wewe kiburi kimepanda siko pale. Yaani unatulia, yani hauongei, yani uko kimya. Sasa yule ambaye sema wale wengine ambao tayari umewakuta wapo pale, huenda wao wamenunua, yani wameagiza sijui nani bia ambazo bei yake ni rahisi, ni ya kidogo. Wanapokuangalia moja kwa moja, wao pia wataingiwa, yani kutaingia demon, pepo ya nini? Ya wivu. Sijui kama inaeleweka. Ndivyo mchezo unavyochezwa hapo. Yaani wao wataingiwa na pepo ya wivu, wewe uko na pepo ya kiburi, wao ni pepo ya wivu. Sijui kama inaeleweka, ili lianze kueleweka vizuri. Sasa kuna mwingine akiona kwa mfano labda inaanza kuumiza, yeye anajiona yeye ni yani, unaona, yani ndio yani tuseme wivu. Yeah, anajiona yeye ndio yuko na pesa, sasa mwingine ni nini? Utakuta hata yeye mwenyewe tena anajisikia. Waita, anaita, nipe champagne huko. Kwa sababu tayari anajua kwamba hii sasa ndio nimefunga break. Kwa sababu hivyo ndivyo demons zinavyoanza kwanza kucheza kwanza. Hapo hivyo hamjalewa, si ndio? Yaani mngali tu kwenye hayo mambo kidogo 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 kidogo. Wakati unapofanya kwamba nani mhudumu unaagiza kwa mfano bia aiza hiyo champagne, yani ni moja kwa moja ni kama vile yani unaita, yani ni demon ambayo iko nyuma ya champagne ndio unayoiita ije. Sijui kama inaeleweka, muelewe hilo. Ya. Yaani ni demon ambayo unaalika, ambayo iko nyuma ya champagne, yani ndio inakuja pia. Hapo hivyo hujafungua, inakuja nayo pia. Kwa sababu hiyo demon ndio inayofungua mlango wa champagne. Hiyo demon ndio inayo, yani unapokunywa Mambo tunaenda polepole ili muanze kuanza kuelewa mambo gisi yanavyoendelea. Yaani umeingia, umekuta watu wengine tayari wamewekaweka bia zao, roho ya wivu imekuingia na wewe. Imekuingia moja kwa moja, ya kwani yeye ni nani? Eza namba hiyo sio nani hapa, sio wivu moja kwa moja, lakini nasema kwamba roho ile nani ya kiburi imeingia, unaagiza yani bei kali, wengine wanakuona yeye anajivunia kwa nini? Wivu, pepo ya wivu imeingia. Nao pia anapenda sasa hafanyi kitu kingine ambacho kiko zaidi ya wewe. Kwa hiyo hapo tayari mashindishano na baadaye vurugo, fujo inaingia. Yaani ni vitendo tu, lakini kunaweza kutatokea yani fujo moja ya ajabu, wengine kuuana hapo hapo. Nafikiri hili tunaenda nalo vizuri pole pole. Sasa unapoanza kufungua champagne kwa mfano, hiyo ambayo umeagiza, moja kwa moja kuna pepo ambazo zinaitwa pepo za utajiri ambao unaoonekana. Kuna pepo hizo za utajiri ambao unaonekana, yani watu wanaona moja kwa moja kwamba huyu jamaa gisi anavyoagiza hii champagne ina maana kwamba ana pesa. Sijui kama inaeleweka. Na hizo zitaenda wapi? Hizo demon hizo za nani za utajiri ambao unaonekana zinaenda kwa wanawake sasa. Sijui kama inaeleweka. Zinaenda kuwatingizisha. Angalia. Unamwona huyu yule? Si unaona kisi amejaza meza na sijui na mabia ambazo zina pesa pesa pesa. Inamaanisha kwamba huyu ana miela kweli kweli. Sijui kama inaeleweka. Yaani hivyo ndivyo mambo yanaenda. Wanawake nani mwanamke naye anaona. Anasema huyu jamaa ana pesa. Sasa msichana tayari wakati anapoona kwamba yule jamaa ana pesa na ile pepo tayari imeshamwambia kwamba angalia yule, yani ile pepo ambayo inajihusisha na mambo ya nini, yani utajiri wa unaoonekana tayari imeshamwambia moja kwa moja kunaingia sasa sirene, yani kunaingia sasa nani, mamba mtu, ile sirene ndizo moja kwa moja ndani yake pap ya huyu mwanamke. Utamwona sasa anaanza sasa nywele zake anaanza kufanya hivi, anajitengenezesha huko, ana nani hivi, anafanya mambo mengine ili kwamba yule bwana yule apate kumwangalia ili amuite. Kwa hiyo muangalie aina za pepo ambazo tumetaja hapo, gizi zinavyotumika pamoja. Tumeshataja pepo ya kiburi, pepo ya wivu, pepo ya utajiri unaoonekana, na hiyo nani sirene des eaux ambayo ni mami wata anayeingia mwanamke ili kwamba sasa aende kufanya nini? Yaani amvutie ili amuite. Alafu mambo mengine yatatokea baadaye. Maana kwake yeye tayari ameshaona kwamba huyu mwanamume ana pesa, na ikiwa ana pesa, labda atanilipia nyumba, labda ataninunulia hiki, ataninunulia gari, sasa mambo mengine. Wow, huu. Unaona tayari hivyo. Muangalie namna gani pepo hizo zote zinafanya kazi pamoja, wapendwa wasikilizaji. Na utaona vitu kama hivyo, baadhi wengine wanashindwa kuhudumia hata familia zao, lakini wanaamini tu ni vema kwenda huko kwenye vilabu waende kuharibisha pesa kwa namna hiyo. Wanawahonga wanawake wengine, hasa wanaita kwa mfano si nyumba ya pili, hasa namna gani amfurahishi huku, ingawa huko nyumbani kwake hajui mke wake atakula nini na watoto ambao ameacha nyumbani watakula nini. Je, mnafikiri kwamba ni si ni pepo hizo ambazo zinapenda hivyo kuharibu kila kitu? Wapendwa, pombe ni mbaya sana, kwa sababu kwenye pombe utatusiana, utaanguka kwenye mitaro, utatapika. Wengine wanafanya hata haja iwe ndogo kubwa hadharani. Watu ambao wanaheshimika wameshaibika zaidi sana kuhusiana na bia za pombe. Sasa mjiulize ni kitu gani zaidi sana ambacho kinawasukuma watu ili waende kunywa zaidi sana, ni kitu gani wapendwa? Na swali nyingine ambayo mnaweza mkajiuliza, ikiwa mtu tayari ameshalewa Ameshakunywa kabisa. Sasa ni kitu gani ambacho kinasababisha yeye anaenda anatembea kama anguke, anaenda huku? Ni kitu gani ambacho kinasumbua? Sasa ni nini kinatokea zaidi sana? Wengine wanasema ya kwa sababu amelewa, amelewa sasa imekuwa namna gani? Kwa hiyo haya yote tutaenda kuyaongelea hapa hapa, mtaenda kujua ni kitu gani zaidi sana kinachoendelea. Nimeonyesha kwamba wakati unapoingia ndani unamuita mhudumu moja kwa moja, ile roho ya nani yani pepo ya nani ya kiburi na kuingia. Ya unaagiza pale, yani wewe unajiona yani mimi tu, unaona tayari, na wengine wanakuona pale, yani roho za wivu zimeingia. Baada ya kuona hivyo, nao pia wanapenda sana mashindano, na hawataishia hapo. Pepo nyingine itakuja, itaenda ile pepo itaenda kumwambia pepo ya utajiri unaoonekana, inaenda kuambia wanawake, angalia yule ana hivi, ana pesa, mambo mengine. Yani hapo tayari tumeonyesha namna gani kwanza pepo zinavyocheza mchezo kwanza ndani ya watu, ndani ya vilabu ambavyo mnakutania kila wakati. Sasa na kuna wengine wakati unapoingia tu ndani ya baa za kilabu fulani, pepo kwanza zinaanza kukuangalia kwanza. Kuna zingine zinakuangalia kwanza, hazijafanya kitu chochote, zinakuangalia kwanza vizuri, vinakutazama vizuri, zinakuangalia vizuri. Lakini cha kushangaza, mtu anafika ana hamu ya bia, anachukua bia kama kile nilivyosema, anafungua, anakunywa kidogo, anaweka kwenye meza, anatulia. Unafanya masaa na masaa 4 5 unatulia pale. Kuna raha gani? Ni raha ipi? Ni ipi raha iko hapo? Lakini haya yote yanatokea kwa sababu tayari hizo pepo zipo tayari hapo. Yaani zipo pepo za pombe, demon za pombe zipo kwa kila pombe, kwa kila bia, ila ziko tofauti tofauti kadiri ya pesa as bei yake. Hicho nimekiongea hivi ili mpate kuelewa. Tumesoma Methali ya 23:29 kwamba ni nani wapigao yowe? Ni wakina nani ambao wanaopiga yowe? Ni nani wenye huzuni? Wanaohuzunika ni wakina nani? Ni nani wenye ugomvi? Ni nani walalamikao? Ni nani wenye majeraha bila sababu? Ni nani wenye macho mekundu? Hilo mumeulizwa ni wakina nani? Methali ya 23:30 nasema ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganywa. Wapendwa, utaona mtu anatumika kabisa wiki mzima, amechunga pesa, lakini anapofika weekend anachukua pesa zake, anaenda kwenye vilabu zote, anaenda kumalizia huko. Pesa zote anaenda kumalizia huko huko ambazo ametumikia wiki mzima. Inawezekana labda ulikuwa umekunywa, na wakati umekunywa pombe, kwa sababu wengine wanakutanana hata na wasichana humu humu ndani ya vilabu. Baada ya kumaliza kunywa wote wanatoka pamoja. Wakati unapotoka pamoja, nyinyi wawili mnatoka, si labda umeshaanza kulewa kidogo kidogo, huyu anajitupa huku, anajitupa huku. Sasa kitu kinatokea ni kipi, wapendwa wasikilizaji? Kuna pepo nyingi tayari umeshakunywa, sijui tunaenda, si tumetoka ndani, umeshakunywa, yani mnaanza sasa kujitupa, mnaanza kurudi nyumbani, sasa sijui mnaenda sehemu zingine ambapo mnapenda kukutania, sijui. Sasa mko njiani, jinsi mnavyojitupa huko na mwaenda huko. Sasa kuna pepo zingine ambazo zitaenda moja kwa moja kuambia watu wengine. Zaidi sana tunaweza kusema wale wakina majambazi kwa mfano. Sema mnaangalia, angalia wale wanalewa. Ikiwa wanalewa wana pesa. Mnaona? Hizo ndio demon ambazo wanaita demo guerrier, yani ni demon za kivita. Hizo ambazo zinaweza kuambia watu ili wakuje kufanya nini vitu ambavyo si vizuri kwa watu ambao wamelewa. Sasa utakuta sasa wanakuja ni kuangalia, wengine wanapigwa hata nini, Wanaangalia kama mna nini, mna nini, wanachukua, wamoja wanalala hapo, wengine wanafia hapo, wengine ni yani majeruhi kabisa. Ikiwa mlikuwa na pesa zingine ambazo mlikuwa nazo, wanachukua, wanabeba. Huu ndio mchezo ambao demon zinacheza kuhusiana na mambo ya pombe. Nikupenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, hizo pepo zote zinatumika kwa pamoja. Yeah. Na lengo zaidi sana ni kupenda tu kubomoa, sio kujenga. Lengo tu ni kupenda kubomoa tu mwanadamu. Ili mnatakiwa kulijua vizuri. Ndio maana barani Afrika kulikuweko divai ambazo ni nzuri na mbaya. Ninaposema barani Afrika ni hapo kipindi cha wazee, yani kipindi cha zamani ambapo kweli ilikuwa bado ipo. Kulikuwa divai nzuri na mbaya. Kama gisi mnavyokumbuka vizuri, si mnajua kwamba Kudumane Mula alialikwa kwenye harusi, si ndio? Lakini alibadilisha maji kuwa divai, na haikuwa divai mbaya, ilikuwa divai nzuri. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba hapo awali ilikuwa hivyo, kulikuwa kunajulikana kwamba hii ni divai mbaya ambayo inaweza ikalewesha, na hii ilikuwa divai ambayo ni nzuri ambayo haiwezi ikalewesha. Lakini kwa wakati huu mambo yameshakuwa tofauti tofauti. Ndio maana kwa sababu kutokana na hiyo hali shetani ameshawakamata zaidi sana. Yaani mapepo yameshawadhibiti, na ndio maana ni vigumu zaidi sana nyinyi kuacha. Yes. Ni vigumu kuacha. Ni kama vile pia hata sigareti kwa watu wengine. Maana ni kama vile usipofanya hivyo haujisikii kama una amani moyoni. Yaani hauna amani. Na tumesoma Methali ya 23:30 kwamba kumrazi, ni wale wakahao sana kwenye mvinyo waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Iliyochanganyika. Utamwona mtu anachukua bia hii anachanganya na hii, papo. Aina hii anachukua anachanganya hivi, kunywa hivi, yani ni aina za pepo kwa pepo ndio unachanganya pamoja, na ndio maana zitakuvuruka tena zaidi zaidi sana katika mwili wako. Maana kila bia ina demon yake. Ina pepo yake. Sasa unachukua hii pepo unachanganya hii, zinakuwa mbili, sasa unachanganyikiwa. Unakuwa yani sijui niseme namna gani. Methali ya 23 mstari wa 31 hadi 32 nasema hivi: usitamani divai hata kwa wekundu wake, hata kama inametameta katika bilauri, na kushuka taratibu unapoinywa, mwishowe huuma kama nyoka, huchoma kama nyoka mwenye sumu. Hapo wapendwa zetu, tutaingia zaidi sana kwenye chanzo chenyewe cha ufahamu kuhusiana na mambo ya pombe. Sikiliza vizuri wakati unapotamani kwenda moja kwa moja kwenda kunywa, usikilize vizuri. Mwanadamu ameumbwa na vitu vitatu. Nasema kila wakati, kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. Nayo alcohol ambayo mnayojua, alcohol inafanyika kwenye msingi wa mmea, aidha wa miti, wa majani, sijui kama inaeleweka alcohol. Sasa inakuwaje sasa pombe ambayo umekunywa wewe, umekunywa pombe, alafu inakuweka kama vile mgonjwa tuseme. Inakuweka kama vile mtu ambaye ni mgonjwa wa ugonjwa gani huu wa kuanguka, wa kifafa. Inakuwa namna gani? Kwa nini? Kwa sababu unapokunywa pombe huwa inagusa nafsi yako na inagusa pia na roho yako. Na ndio maana unakuwa kama vile kiwelewele, yani tuseme kama kiweni, kama mtu ambaye sijui, kama vile kambuzi ambayo kangali kanazaliwa. Sijui mnaona mbuzi ambayo inazaliwa inaenda huko inajitupa kama itaanguka, kwa sababu haijazoea. Kwa sababu pombe inagusa nafsi, inagusa na mwili, inagusa na roho kumrazi. Lakini utajiuliza sasa inakuwa namna gani kitu ambacho ni cha kimwili ambayo ni pombe hii kwa mfano, sasa inaweza ikagusa namna gani mambo ambayo ni ya nafsi na mambo ya kiroho, hasa na mambo ya roho namna gani? Kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba katika kitabu cha Mwanzo Malaika waliokuwa katika bustani ya Edeni walilinganishwa na miti. Sijui kama inaeleweka. Na unaposema mti unasema majani, au unasema mimea. Sijui kama muelewe hii, huu ni ufunuo ambao hamjajua. Na alcohol inatengenezwa kutoka kwenye mimea, aidha kutoka kwenye majani, na majani hiyo ni ya miti. Kwa hiyo unapoona mti, ndugu yangu, napenda, huu ni ushauri wa bure, usidharau mti. Hapana kudharau mti unapouona. Nasema, narudilia tena, wale wote wanaokojolea miti, muheshimu miti, maana miti ilikuwepo kabla nyinyi hamjazaliwa, hamjakuwepo. Miti ilikuwa tayari imesha kuwepo. Miti inayo vitu, aidha inayo kitu kimoja cha kiroho kilimo kwenye miti, kwa sababu mti unaishi. Na nyinyi mnajua kwamba mti unaishi kwa sababu shuleni mlifunzwa kwamba mti unaishi, unakula, unakunywa. Mti unaishi kweli kweli, kwa sababu mti una mambo mengi zaidi sana. Unapokojolea mti, ndugu yangu, maana yake unaudharau mti, unajidharau wewe mwenyewe, unadharau udongo na unadharau yule aliyeumba huyu mti. Nyinyi mnaokojoa kojoa hovyo hovyo kwenye miti, sio vizuri ndugu zangu. Nafikiri tuko sambamba hivi wapendwa. Nimeonyesha kwamba mtu anapokunywa utakuja kuona kwamba yuko alezi, anatulia vizuri kabisa, yani ametulia kweli kweli, ametulia. Sasa mwingine anapoona kwamba kuna baadhi ambao kwa mfano anaenda kwenye vilabu anakunywa, lakini anaona kwamba watu ndani ni kama vile hawamjali, yani kama vile hawamuoni, yani wanawake, yani hawamjali na mambo mengine. Sasa najiuliza sasa hapa nitaonekana namna gani? Watu wataniona namna gani? Mudumu weka mziki. Mudumu anapoweka mziki anachukua sijui chupa lake la pombe anaanza kucheza. Anaanza kucheza. Yeah. Kama ni nani? Anacheza anacheza ili kwamba watu wapate, yani watu wamuone na yeye pia wapate kumuona. Lakini hayo yote mtu anafanya kwa nini? Kwa sababu ni pombe. Yaani ni pepo ndio zinasumbua, zinawasukuma, zinatumikisha kama vile watu ambao hamko sawa. Na nyinyi mko watu ambao mko sawa. Wapendwa, demon si mzaha. Si mzaha. Na kuna wengine kama gizi nilivyosema, yeye hawana haja ya kufanya kwamba oh, weka mziki ili watu wanione. Ah, yeye anakuja pale sijui anajaza tu meza. Hicho tu. Kwa sababu akijaza meza kila mtu atamuona tu. Hana haja ya kuna, na anatulia kimya, kiburi kimepanda kama gizi nilivyosema. Anatulia tu. Na hiyo upepo ikiingia kwenye yule mwanamke ambaye nimesema, kwa mfano mwanamke, tayari na yeye anaanza kama vingine, atatua mwenzao, nenda uniitie yule. Anapomwitia yule, hivyo tu. Kwa hiyo demon ziko nyuma ya bia zote ambazo mnakunywa ndugu zangu. Hilo mnatakiwa kulijua vizuri, mnamsiwe kabisa na wasiwasi na hilo. Hilo mlijue vizuri. Sasa wakati unapokunywa zinashuka vizuri kama jinsi tulivyosoma. Unatulia, yani natulia vizuri, lakini baadaye sasa vinaanza kupanda sasa. Vinaanza kupanda tumboni, zinaanza kupanda sasa. Yaani inaanza kupanda kwa namna ya gesi, sasa kwa namna ya mvuke. Sasa wakati inapoanza kupanda ndugu yangu, kuna milango ambayo inafunguka. Milango inayofunguka ni milango ya namna gani? Ni milango ya nusu ya sijui niseme namna gani. Yaani kwenye nusu mwili, nusu roho, nusu nafsi, ndio milango inafunguka kwenye hizo level tatu za mwanadamu. Na inapofunguka hapo sasa ndipo sasa hatari inaingia. Hatari kubwa.
Huo mvuke huo, aza hiyo vapeur, zinapopanda zinagusa seli zako, pia zinagusa mishipa yako, mishipa ya mwili inaguswa na hiyo vapeur, hiyo huo mvuke, hiyo gesi ambayo inapanda inagusa seli, inagusa mishipa. Na wakati inapogusa seli ni kama vile yani ni seli zimefanya nini? Zimepigwa sindano ile ya mnaita namna gani? Anesthesia, sijui anesthesia, sijui kama njo anesthesia mkiswahili, ile sindano ya gesi kama wanasema ganzi. Yani kama vile inapigwa hiyo sindano ambayo yani hausikii kitu chochote. Kwa sababu watu unapofanya operation wanakupiga hiyo sindano, wanakukata uwezi ukasikia. Yani ni kama vile, yani ndio hivyo. Ndio gisi nani seli zenu zinavyopata. Sasa ingawa seli zimepata hiyo tatizo, ule mvuke ambao unaanza kupanda sasa ya ulevi, seli nazo zinaanza kufanya sasa nguvu, kwa sababu nazo zinajitahidi, zinaanza kujitahidi nazo pia, ili kwamba zifanye nini? Zishinde, labda zinaweza zikaweza, ili kuchukua wazifa. Na ndio maana utaweza ukaona kwamba wakati uko wima, yani unapelekwa huku, unaenda huku, kulia, kushoto, kwa sababu seli zako zinafanya nini? Zimeguswa. Haziko tena hivi, zimeishaguswa. Yaani zitahidi zikurudishe huku, lakini inapelekwa huku, demon inakupeleka huku, wewe unapenda kusimama, lakini haiwezekani. Na hapo ikiwa ni seli zako ambazo zinaguswa, ndugu yangu, ujue kwamba tayari ni nafsi yako imeguswa pia. Imeguswa nafsi yako. Kwa hiyo ushauri ni kwamba ukiwa katika hiyo hali, aza hali kama hiyo, ni vema ikiwa inawezekana nenda uende ukalale. Na kabla hujalala unende ukajimwagie maji ya baridi baridi, halafu ufanye ulale. Yeah, uoge kabisa, kwa sababu tayari mwili umeshatawaliwa na pombe. Inaweza kukuletea madhara makubwa zaidi sana. Kwa hiyo baada ya seli hizo kuvamiwa, wapendwa wasikilizaji, tayari zile taarifa ambazo zinatoka kwenye ubongo kwenda kwenye nafsi, kwenye nani, haziendi tena. Yani haziendi, yani communication hakuna tena hapo moja kwa moja. Na ndio maana mtu ameshakuwa kama vile kiwelewele, huko hivi, huko hivi, unayumba. Sasa ulevi unaingia namna gani kwenye nafsi ya mtu? Kama nilivyosema kwamba miti, majani, kuna mambo ya kiroho nyuma yake. Sasa unapokunywa ule mvuke, kama jinsi nilivyosema, unaanza kupanda. Sasa kutokana kwamba majani yanayo uhusiano na mambo kidogo ya kiroho, hivyo demon itaingia kupitia ule mvuke ndani ya nafsi yako moja kwa moja. Sijui kama inaeleweka. Sasa demon inapoingia tayari ndani ya nafsi yako, hapo sasa unaanza kuona mambo mengine ambayo ni ya ajabu sasa. Yeah. Wengine wanaanza kuona maono. Yeah, anaona mambo mengine. Utakuta kwamba wakati unaona mwanamke ambaye kiukweli kwa mujibu wako, hata kama uko vizuri, hauwezi hata kumtongoza, hata kumgusa, lakini unaanza kusema oh sheri, hizo unaanza kumwambia oh nakupenda baby, hizo mambo mengine. Watu wanakushangaza, ih, ni nini? Hivyo ndivyo ilivyo. Yaani kitu ambacho huwezi ukafanya unaanza kukifanya. Yaani unaanza kuona mambo mengine tofauti na jinsi unavyozoea kuyaona. Unaanza kuwagusa watu wengine vibaya, aidha wanawake, yaani unafanya mambo mengine ya ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu wakati unapoona mambo kama hayo, sio wewe, sio macho yako tena inayoona, ni macho ya demon ndiyo inayoona. Yaani unaona na macho ya demon, yaani demon ndiyo inayoona hivyo. Inapenda hivyo, inapenda kutumia wewe ili ione hivyo, ifanye hivyo. Na hapo ndipo unapoona mtu kabisa macho yameshakuwa mekundu, ukali unaingia. Unaona mtu ameshakuwa mkali, anatusi watu, anafanya mambo ya ajabu ajabu ambayo ni aibu mbele za watu, kwa sababu anaona na macho ya demon. Yaani demon ndio inayoangalia kwenye macho yako. Yaani unapoangalia rouge, yani nyekundu macho, yani pia Ni demon. Lakini ingawa roho inaguswa kila wakati, pia muda huo roho inajitahidi wakati mtu anapofanya hivi, nayo pia inakusaidia kukokota ili usianguke. Ukipelekwa na demon huku inakusaidia, lakini inatofautiana pia na bia ulizokunywa na kiwango kiasi ulichokunywa. Ikiwa ni kubwa zaidi sana, hata roho nayo pia inafika mwisho inachoka. Ndio hapo utakuta mtu anaanza kuanguka, anaanguka. Kujizamia kidogo, boom, mwingine analala hapo hapo. Sio kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Pombe wapendwa wasikilizaji ni mbaya sana. Pombe ni mbaya sana. Kwa sababu inagusa hata kinga za mwili, inaharibu. Inaweza kukuletea hata vidonda mwilini hiyo pombe. Tumesoma Methali ya 23:31, 32 kwamba usiitamani divai hata kwa wekundu wake, hata kama inametameta katika bilauri na kushuka taratibu unapoinywa, mwishowe huuma kama nyoka mwenye sumu. Hapa ni demoni zilizo nyuma, wapendwa wasikilizaji, kama kisi nilivyowaambia. Kitabu cha Methali sura yake ya 23:33 nasema, macho yako yataona mambo mageni na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Kama jinsi nilivyosema, macho yako yataona mambo mageni. Ni hivyo ndivyo pombe ilivyo. Ukilewa na mengine, yani utaanza, yani demon ndio zinaanza kuona sasa mambo, yani mambo ambayo haufanyagi, yani unafanya mambo ambayo haufanyagi. Ni kwa sababu unaongozwa na demon zinakuongoza hapo moja kwa moja. Hivyo ndivyo nilivyosema wapendwa. Na matusi, mambo ya ajabu ajabu, maneno ya ajabu ajabu. Sasa ndio maana nimesema kwamba ukisikia mtu anasema kwamba oh, pombe imeisha, alipiga mke wako, kwamba oh, nisamee ilikuwa pombe. No, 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 hiyo sio. Mambo yalikuwa tayari yako ndani yako. Yeah. Lakini demon ambayo imetoka. Methali ya 23:34 inasema, utakuwa kama mtu alalaye katikati ya bahari, kama mtu alalaye juu ya mlingoti wa meli. Alalaye katikati ya bahari maana yake ni nini wapendwa wasikilizaji? Ni kama vile tuseme kwa mfano kama kuna boti ambalo limo baharini, sasa kumekuja zoruba. Zoruba inapokuja si inabeba boti kwenye na, yani inaenda huku, inaenda huku, inaenda huku, inaenda huku. Ndivyo alivyo mtu ambaye amelewa. Ni kama vile mtu ambaye amelala baharini alafu zoruba inakuja inampeleka enda huku. Hivyo ndivyo anavyolinganisha hapa moja kwa moja. Methali ya 23:35 nasema, utasema walinichapa lakini sikuumia. Yeah, ni kweli. Kwa sababu ukiwa umelewa ni kama vile tumesema kwamba umelewa ni kama vile umepigwa sindano ya gesi, yani ya nani ile ya anesthesia ile yenye, yani hauwezi ukasikia kitu. Watu wanaweza kukupiga uwezi ukasikia maumivu hapo hapo, lakini baada ya kulevuka sasa hapo sasa utasikia wengine hata kulia unaanza kulia. Unasikia maumivu yani oh. Utasema walinichapa lakini sikuumia, walinipiga lakini sina habari, nitaamka lini? Ngoja nitafute kinywaji kingine. Wapendwa, unapopenda kunywa na ndivyo mwili wako pia unavyopenda utamu wa pombe. Kama una utamu, mimi sijui tuseme namna gani. Na ndio maana utakuja kuona kwamba watu wengine kuna tumbo zimeshakuwa kubwa lakini mwili wao ni ndogo. Kwa sababu unafanya nini? Kwa sababu unakunywa pombe. Unakunywa pombe na pombe kuna wanatumika pombe ambayo wanachanga ni mahindi, nini na ingine, ngano. Sasa hivyo vinanepesha tumbo. Ndio maana utakuta wengine kabisa mwili ni ndogo lakini tumbo imeshakuwa huku. Kwa sababu ya hivyo sio vizuri. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, pombe za bia, whisky kama jinsi unavyoita, sijui Castle Lite, imekuwa kama Mungu kwa baadhi yenu ndugu zangu. Kuna wengine wasipokunywa kabisa ni kama vile wagonjwa. Pombe imeshakuwa ni sanamu kwa weusi walio wengi. Hii ni kweli. Utakuja kuona mtu anakunywa taratibu taratibu. Sasa upime sasa kumwaga hiyo pombe ya huyo mtu huyo, labda bila kukusudia. Ni kama labda umempigia mke wako, aidha umempigia mzazi wake. Pombe mbaya sana. Haya yote kwa sababu ni demon ambayo inadhibiti, yani inachukua, inakamata vizuri. Na kitabu cha Isaya Sura yake ya 65:11 inasema hivi: